Yako imebuma.
Unasemaje?
Askari wanakutafuta popote ulipo, kimbia.
Shit. Tulia, upo chini ya ulinzi. Nyosha mikono juu. Usijaribu kushusha mikono wala kupeleka kushoto ama kulia.
Nilimfuata mpaka mwisho, nikidhani atanipa upendo, lakini macho yake yaliona mwingine, mimi nikabaki na maumivu ndani. Kwa nini nampenda sinipende? Kwa nini moyo wangu umi? Kila usiku machozi yananiandama, mapenzi yamenigeuka adabu. Kiza kimenifunika moyo wangu, kiza, machozi haya yanaungua. Kiza.
Mchana tunafanya kazi, usiku tuna pare. Mchana tunapiga kazi, usiku tuna pare. Hi! Mchana tunafanya kazi, usiku tuna pare. Paka majogo.
Peter, tulia basi. Unaimba kama unalia. Hii ni Club Banga, sio nyimbo ya msiba. Ike, siwezi kuendelea, moyo haupo hapa leo. Ah. Ah, sawa.
Mchana tunafanya kazi, usiku tuna pare. Mchana tunapiga kazi, usiku tuna pare. Kila siku pare. Mpaka majogo tunakesha ba. Tumekuja kurabata na masera, kila kitu kikokota. Kila siku pare. Mpaka majogo tunakesha ba. Tumekuja kurabata na masera, kila kitu kikokota. Kila siku pare. Mpaka majogo tunakesha ba. Mchana tunapiga kazi, usiku tuna pare. Kila siku pare. Mpaka majogo tunakesha ba.
Simu yako haikosi majina mapya kila siku.
Bado huyo binti anakusumbua?
Nikiuliza unasema marafiki tu,
Ah. Peter, wewe ni pacha wangu, unafanana na mimi sura na mwonekano wangu pia.
moyo wangu unaniumiza kimya kimya.
Sasa kwa nini unateseka na mwanamke mmoja wakati nje kuna foleni?
Nimejaribu kuvumilia, lakini maumivu yanazidi kila siku.
Haunioni mimi?
Nakuona na wengine, lakini bado siwezi kukuacha.
Awe producer, wewe ni msanii. Come on, amka bwana, acha ujinga bwana.
Mapenzi haya yananitesa, nimefungwa na moyo wangu mwenyewe. Najua una wengi, bado nakupenda. Hii ni adhabu gani ya mapenzi?
Peter, siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Wasanii huwa mna mambo mengi. Kwa mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Momo, ni mara ngapi umekuwa ukishika simu yangu na haujawahi kukutana meseji ya mwanamke yoyote yule? Lakini mimi nimekuwa nikikutana meseji za wanaume zako. Kati ya mimi na wewe, nani na mambo mengi?
Kushika simu sio sababu ya kujitetea. Sawa, huwa nashika simu yako sana na huwa sikuti kitu chochote. Kwa huenda huwa unawasiliana na watu wako, ukimaliza unafuta, mimi nitajuaje?
Momo, tafadhali naomba unielewe. Mimi sio mwanaume kama mwanaume unayemzungumzia wewe. Sawa, mimi ni msanii, lakini sina mambo kama hayo unayozungumzia.
Peter, kuna machaguo mawili. Chaguo la kwanza, kama unahitaji kuwa na mimi, naomba uache kuimba muziki.
Ha. Momo.
Yes. Na chaguo la pili, kama huhitaji kuwa na mimi, basi endelea unikose mimi. Utachagua kusuka Au kunyoa.
Kwa nini nampenda sinipende? Kwa nini moyo wangu umi? Kila usiku machozi yananiandama, mapenzi yamenigeuka adabu. Kiza kimenifunika moyo wangu. Kiza.
Nimekutana picha zikisambaa mtandaoni. Umefunga ndoa na Momo. Momo ni mke wangu. Kama alikwambia hajaolewa, basi alikudanganya.
Bro, naomba nikuelezee kila kitu.
Huna cha kunieleza, lakini ukiendelea kitakachokukuta sitaki lawama.
Wanaosema mbaya wanatuonea gere. We ni chune mindo buzi lako, neke akilini mwako na sitatoka kwako. Na unaposema utakula ndo ulu na nipandisha wazimu.
Amesema nitaki tena kwa sababu mimi ni msanii. Kama ningetaka kuendelea naye niache muziki. Hapo ndipo unapokosea bro. Studio ni mahali pa kutengeneza ndoto, sio mahali pa kulilia mapenzi, sio takataka nini huko, ujinga ujinga. Ona hapa jinsi ambavyo namba inavyokuwa inaongezeka kwenye reverb ndivyo ambavyo reverb inakuwa kubwa. Sikia?
Na hilo zigo mama nikiliona na pagao, mtoto kinyamwezi akili yangu.
Na hii ni hip hop. Umeona? Sasa kama ni hip hop utakiwa kuweka reverb kubwa sana, utaweka tu kidogo tu hapa like this.
Waseme nini? We niamini mimi, we niamini kwa mapenzi unayonipa unanidatisha kichizi. Mtoto mzuri kama we sitoka nikucheze, nikumize, nikurize. Unavyokata kata unaikatikia dali, yani bengele bengele mpaka wazungu wananitoka, wananitoka.
Jifunze ufundi bro. Wanawake wanapenda matokeo, sio malalamiko.
Hata waseme nini, we niamini mimi, we niamini kwa mapenzi unayonipa unanidatisha kichizi. Mtoto mzuri kama we sitoka nikucheze, nikumize, nikurize.
Hivyo mwanaume, unaweza ukanieleza ushakwenda kujitambulisha kwetu?
Unavyokata kata unaikatikia dali, yani bengele bengele mpaka wazungu wananitoka, wananitoka.
Kwetu wanakufahamu? Wanakujua? Wewe ni mwanaume wangu wa ndoa? Mimi nawe tushia kufunga ndoa? Kwa nini unanifuatilia? Ah? Kwa nini unanifuatilia? Nisikize Brian, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Alafu ukijiangalia hauna haja ya kuwa na mtu kama mimi. Lakini ninashangaa mambo yameshakuwa ni mengi, maneno yameshakuwa ni mengi mtaani kwamba unatoka na mimi, unatoka na mimi.
Momo, mimi nakupenda sana. Nimeumia nipokuona umepiga picha na yule jamaa mnafunga ndoa. Nimeumia sana Momo.
Upo dunia gani wewe? Hujui kama siku hizi kuna AI? Wewe kwa kuniangalia mimi naweza nikatoka na mtu kama yule pale, au yule pale ana hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Mimi ni superstar.
Haujui ni kiasi gani napambana kwa ajili yako. Nafanya kila kitu imradi niwe na wewe tu Momo.
Hivi ukiniangalia vizuri mimi naweza nikatoka na mtu kama wewe? Nisikilize nikwambie. Mimi sina hadhi ya kuwa na mtu kama wewe, na hata huyo ambaye unasema kwamba umemuona tu kwenye mtandao sio kwenye nini, hana hadhi ya kuwa na mtu kama mimi. Alafu isitoshe, najua vizuri kwamba wewe ni jambazi. Kwa mimi siwezi kutoka na mtu ambaye ni jambazi. Umenielewa?
Come on. Momo, haya yote nafanya kwa ajili yako. Nakupenda sana Momo.
Naomba kuanzia leo unikome tena, unikome kama ulivyokoma tena mama yako, au nikuitie polisi.
Zingatia maneno yako ni makali, yananichoma moyoni.
Unafikiri mimi sijui kama wewe ni jambazi? Najua vizuri. Kwa naomba unikome kuanzia leo. Huna hadhi ya kuwa na mtu kama mimi. I'm a star.
Jaribu kunifikiria hata mimi.
Nilipenda sana nikakataliwa, nikabaki peke yangu na majeraha. Kiza, kiza.
Labda nikimwimbia wimbo huu ataelewa ni kiasi gani nampenda.
Uzuri wako ni zaidi ya ice cream, muda wote natamani kuwa nawe, unipe lamba lamba, sukari tamu, chunga moyo sije kaumiza. Wazuri ni wengi sana, ila mi kwako ni sharata, lai kama mapenzi vita tayari nishaangamia. Nimeona wengi sana, ila mi kwako nishafika, walai kama mapenzi shimo tayari nishatumbukia. Mezunguka dunia nzima sijamwona kama we, Afrika Mashariki sijamwona kama we, Twira mpaka East sijamwona kama we, Mashariki Magharibi sijamwona kama we. Wazuri ni wengi sana, nami kwako ni shadata, alai kama mapenzi vita tayari nishaangamia.
Mziki mzuri lakini hauna vibe. Unajua shida yako? Unapiga mziki kutumia moyo, unatakiwa kutumia akili. Mr. Romantic. Wewe nikwambie kitu kimoja. Maumivu ni biashara nzuri sana kama ukitumia vizuri.
Marafiki wananiambia niachane nawe, lakini moyo wangu
Kwa umesema unataka unipige hapo.
hauwasikii wao. Nakuona ukicheka na wanaume wengine, na mimi
Brother, Mr. Romantic.
mapenzi haya yananitesa, nimefungwa na moyo wangu mwenyewe. Najua una wengi, bado nakupenda.
Umenitumia location nije tuzungumze. Nipe maelekezo.
Msanii. Wewe ni bingwa sana wa kutaka haki za watu.
Unamaanisha nini brother?
Damu imemwagika kwa wivu, mapenzi yameleta huzuni, kila kona nasikia vilio ndani ya giza la mapenzi. Usiku ule hakukuwa na huruma, hasira zikageuka mauaji, mioyo ilijaa chuki na wivu, ndoto zikazi.
Pole sana Mr. EK.
Asante, nashukuru.
Najua huo msiba unakuumiza, na ukizingatia huyo alikuwa ni pacha wako, kubaki peke yako si jambo la kitoto.
Asante.
Ila tu nipende kukwambia hiyo ni mipango ya Mungu na haizuiliki. Leo yeye, kesho sisi. Hiyo ni safari yetu sote. Mr. EK, nina jambo zito sana, lakini naogopa.
Kitu gani hicho dadangu?
Naogopa kwa sababu nahisi kitaniletea shida mimi baadaye.
Au sijali, wewe zungumza, nitakulinda. Sio na wasiwasi, ongea tu dada.
Mimi namfahamu aliyehusika na kifo cha ndugu yako.
Moyo ukiumia, dunia hubadilika, na mwisho weki hubaki.
Momo, unalizwa na nini? Karibu ndani basi.
Siwezi nikaingia ndani.
Sasa kama huwezi kuingia ndani, shida ni nini?
Wewe ni mnyama, wewe ni mnyama. Amekukosea nini? Kwani mama kufanya kitu kama hicho? Kwa nini umeamua kumuua? Kwa nini? Unahisi kumuua yule ndio itakuwa rahisi kunipata mimi? Watu wote wameshajua kwamba wewe ndio uliyemuua yule mtu, na kuanzia sasa unatafutwa na polisi.
Nilishakwambia nafanya hivi kwa sababu nakupenda.
Sasa jiandae tutoroke.
Wapi? Uende na nani?
Usiku umeingia tena, mioyo imejaa vilio, mapenzi yamegeuka majeraha. Karibu ndani ya kiza, nilimpa moyo wangu wote, akaniacha kwenye giza lote, nikapigana na
Unayakumbuka mazingira haya? Ndiyo mazingira ya mwisho kaka yangu kukanyaga akafa. Unayajua maumivu ya mtu ambaye amefiwa na ndugu yake wa karibu? Unayajua? Hivi ushawahi kujiuliza pindi ambapo Israeli anapokuwa anachukua roho ya mtu angekuwa anakuja kwa kuonekana, ndugu zake na huyo mtu wangemfanya nini? Wangemkamata wakamfunga miguu, mikono nyuma, wakamuua. Brother, umemuua kaka yangu. Kwa nini umemuua kaka yangu? Unajua hii ni silaha ambayo imemuua kaka yangu. Ndiyo silaha ambayo na wewe inatoa uhai wako.
Damu imemwagika kwa wivu, mapenzi yameleta huzuni, kila kona nasikia vilio ndani ya giza la mapenzi.